Inakuletea mwanga.
Aje? Ni ugonjwa umeshatuasiri sasa. Hivi unaona umekuwa kama ugonjwa. Bimaana hata kama Ijumamosi kienea unajiona naumwa, lakini sasa acha tu nije nione basi, kwa kuwa watu watanifikiria aje kama hawatoniona, na mimi ndio kawaida yangu. Kumbe ndugu zangu Waislamu, mama zangu, kaka zangu, kuna sura ambazo huwa kila Ijumamosi hazikosekani katika wamama na katika wa baba. Kwa kweli nasema Mwenyezi Mungu awabariki na awape umri wenye baraka na wenye kheri. Tuna viongozi hapa mbalimbali, tuna naibu mufti, naibu kadhi na kiongozi amiri provincial, mama wa wamama, bimaana kiongozi wa kina mama yuko hapa, na makundi tofauti, mama Zawadi ambao ana kundi lake kwenye kikao cha Bwiza barabara ya 4, Binti Bilali wako hapa alhamdulillah, na chef de zone wa Buyenzi yuko hapa, viongozi mbalimbali wako hapa. Kwa kweli hii inatupa moyo kuwa jamii tunaisimamia sasa. Tunaamua sasa tuivalie njuga, na insha Allah, semeni insha Allah, iko siku tutafika tu, na iko siku Mungu atatuonesha haya ambayo tuko tunayapambania. Kabla sijawakaribisha, na waombeni kwa ajili ya Mungu. Ndio kawaida yetu, ndio kawaida yetu kutoa nguvu na mali. Nahitaji tupate franga milioni 1. Milioni 1 kwa dakika 10 tuwe tumeshazipata. Milioni 1. Tuko watu zaidi ya 100, na mtu akitoa 10,000 10,000, sisi wote hapa tumepata milioni 1 kwa ajili ya Mungu. Fisabilillah tupate milioni 1. Milioni 1. Kila mtu aguswe. Tutumie nguvu zetu na mali zetu, ndio tutapiga hatua nzuri. Kila wiki huwa tunatumia, watumishi wao wanatumia pesa ambazo tumezichangisha wiki iliyokwisha. Allah akubariki.
Ametoa muumini hizo.
Allah akuinue, amuinue huyo muumini. Allah awainue nyinyi wote, awabariki. Zihesabu wewe. Tupate milioni 1. Wakina mama simameni, wakina baba simameni kwa ajili ya Mungu. Simama mwenyewe, leta kwa ajili ya Mungu. Hii wiki kuna watu tumewazika jana, na wako ambao leo leo mwasisi huenda ndio ikawa ndio pumzi zetu za mwisho. Leo leo huenda hii ndio sadaka yako ya mwisho. Wako ambao tulikuwa nao wiki jana hapa, leo hawapo. Ndugu yangu, kuna vitu ambavyo utajidanganya tu, lakini kifo hautokidanganya. Utaweza ukasahau vyote, lakini kifo hauwezi ukakisahau. Iko siku tutaondoka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuonesha haya. Na iko siku fasatadhkuruna ma aqulu lakum, iko siku mtayakumbuka haya tunayoyazungumza. Ndugu zangu Waislamu, acha athari. Mmoja katika wema waliotutangulia ndio anasema sanarhalu wa yabu ma qaddamu wa atharahu. Allah wabarikini. Ndugu zangu, simama kwa mwenyewe, simama utoe nguvu zako, kisha umuombe Mungu. Kitoa sadaka yako, muombe Mungu. Kila mtu ana matatizo yake, kila mtu ana shida zake. Mungu hawezi akakuacha hivyo hivyo. Unamtumikia kisha akuacha uzalilike, haiwezekani. Tuwe ndio maana Allah ndani ya Qur'ani akauliza, afillahi shakun, hivi nyinyi mna mashaka na Mungu? Inawezekana tuna mashaka na Mungu. Ndio maana Mungu anatunyima, ndio maana Mungu hatupi, ndio maana Mungu hatubariki, kwa sababu tuna mashaka. Hivi kweli nikitoa atanilipa Mungu? Hivi nikitoa kweli atanitibu, ataniponya? Ndugu yangu, iamini Qur'ani, iamini Qur'ani kisha umtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, milioni ni nini? Kama kuna mtu ambaye ameziacha nyumbani, kiongozi yuko hapa, amiri atawapeni namba yake ya Limikashi, au mimi ningoje tu hapo unaambie uzidepoze, hakuna shida yoyote, zitafika salama salamina. Ndugu zangu, au utupe ahadi, tutakuja, hata iwe ni Kabezi, hata iwe ni Maramvya, tutakuja kuichukua hiyo ahadi. Lakini siku ya leo iwe mashuhuda lak, iwe ni shahidi kwako. Siku ya leo umwambie Mungu, nimetoa, Mungu nimekuahidi, na muahidi Mungu na atakupa. Mbona kwenye mambo ya dunia tunaahidi na tunatoa? Kwa nini tusiahidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Fi sabilillah, mama zangu, fi sabilillah. Kijana tupita pita hapo, Pita tu na nani uchukue chukue hizo na kakofea, pita pita hapo kwa ajili ya Allah, wa 1000, wa 10,000, wa laki. Allah akubariki na awafungulieni milango ya kheri. Pita pita wa 500, wa 1000, wa 10,000, wa ahadi. Tuko hapa tutapokea ahadi insha Allah. Ndugu zangu, tekelezeni hili, litawasaidieni. Tunaishi na hatuishi. Ni dunia gani hii? Dunia haina thamani. Dunia yenyewe wako ambao walikuwa bihangange leo hawapo, wako waliokuwa wanamiliki leo. Juzi tu jana walionyesha mwili wa Raila Odinga, alikuwa ni mmoja katika majina makubwa Kenya. Leo mwili wake uko unatembezwa, watu wanautizama. Ndugu yangu, nini mnataka Mungu atupe nini? Fa bi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi tu'minun. Baada ya maneno ya Mungu na maneno ya mtume mnataka muamini nini? Mungu alishatuonesha makubwa, lakini binadamu wanang'ang'ana tu. Dunia yenyewe utaondoka duniani, hakuna chochote unachokibeba zaidi ya pamba. Kama unavyoondoka watu na wasahau wa kwetu, na ndivyo na sisi tutaondoka na watatusahau. Kitachokusaidia ni nini? Ni haya matendo yako mazuri ambayo uliyoyafanya. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, idha mata ibnu adam, mwanadamu anapoondoka, anapokufa mwanadamu, matendo yake yote huwa yanasimama isipokuwa matatu tu: sadakati jaria, sadaka yenye kudumu. Ndio haya ambayo tunayoyafanya haya mpaka siku hiki kijengo. Inawezekana wakaja vizazi vya miaka 2070 wakasema hawa wazee walikuwa watu wa hovyo sana, wanajenga jengo la hivi. Hapo sasa ulimwengu ungine tena watabomoa hapa, wajenge vingine. Hapo ndio tutakuwa tumemalizikia hapo, na Mungu atatulipa sawasawa na nia zetu. Lakini fikiria mpaka 2070 tuko tunaandikiwa thawabu. Ndugu zangu, usiache kuweka sadaka yako, kheri yako katika mambo kama haya. Au waladun salihu, au mtoto mwema ambaye atakayekuombea dua. Kama hukujitafutia mwenyewe, kwa vizazi vya leo kusema upate mtoto atakayekutolea sadaka, anashindwa kujitolea yeye mwenyewe, atakutolea wewe? Kumbe ndugu yangu, kila mtu aitizame nafsi yake. Inshallah tuko tunakwenda vizuri. Wale ambao wana ahadi wamuone kiongozi, wale ambao wana ahadi, tuko na ngapi hapo mzee? Tuko na 300,000. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Tupate basi 500,000 basi. Tukikosa 1,000,000 tupate basi 500,000, nusu ya 1,000,000, nusu ya 1,000,000. Nusu ni 500,000. Tupate basi 500,000. Tupambane kwa ajili ya Mungu. Nani ambaye atakayetuahidi 100,000 kwa ajili ya Mungu? Nani atuahidi 100,000 kwa ajili ya Mungu? Nani atuahidi 50,000 kwa ajili ya Mungu? 50,000 unaweza ukaziona ni mingi sana kwa ajili ya Mungu, ukaziona ni mingi, lakini uende nazo sokoni ndio utaona kuwa pesa hazina tena thamani. Lakini ukizimpa Mungu, Mungu anasema watahsabuna hayina. Watu wanaweza wakaona ni kidogo sana, lakini kwa Mungu ni kikubwa. Hicho unachokiona ni kidogo, kwa Mungu ni kikubwa. Nani ambaye atakayetuahidi 100,000? Tueneze 400,000. Mtu mmoja atuahidi 100,000 au atuletee moja kwa moja, tueneze 500,000 basi. 100,000 siku ya kwanza. Amiri asikie hilo. 100,000 siku ya kwanza. Mtu mmoja anatuahidi 100,000. Nani mwingine atatuahidi 100,000? Nani atuahidi 100,000? Tutaweza kuzichukua hata jeudi, hata vendredi, au hata ukazileta hiyo Jumamosi nyingine. Ukazileta. Nani atuletee 100,000? Tuahidi kwa ajili ya Mungu.
Jumamosi nyingine hapana.
Ni za hii wiki. Sawa sawa. Bimaana mpaka Ijumaa ndio mwisho. Alhamisi ndio mwisho. Sawa, wazee wa hekima na busara wasema jeudi ndio mwisho ahadi. Nani mwatatuahidi 100,000? Jeudi ndio iwe mwisho. Atutekelezee kwa ajili ya Allah. Nani kwa ajili ya Allah? Dakika moja inabaki ili tutizame. Nani? Chef de zone anasema 100,000 nyingine. Inshallah tuna takbir. Nani mwingine? Nani mwingine? Wewe usisikii tu wenzako wanakuambia 100,000 na ahidi. Wewe unafikiria aseme ni tajiri sana. Nimegundua kutoa ni moyo tu, sio kumiliki. Kuna watu wana mamilioni na mamiliari, lakini si hapa. Ana uwezo hata kutoa miliardi moja na asiombi. Lakini ndugu zangu Waislamu, shaitani anakwambia, anakuahidi umasikini, ukitoa utakuwa fakiri, utakuwa hivi. Lakini ndugu zangu Waislamu, Mungu ana njia nyingi sana za kuchukua mali.
Mali. Mungu ana njia nyingi sana. Wako wengi tu hapa. Kula shida, unavilimbikiza kisha Mungu anakunyima apeti. Ndugu zangu, dakika moja tupate majibu. Tuko na 400,000 na 100,000 ya 200,000 za ahadi, bi maana tunakuwa na laki hizo, nina uhakika nazo tunakuwa na 600,000. Bado hizo. Basi inshallah kwa kuhesabu hesabu, acha tumkabidhi mheshimiwa. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Firdausi Zawadi, ambao ni watu wa Bwiza, ni wamama wa Bwiza, wametuletea mifuko misita ya sima. Kwa kweli ni watu wa kuombea dua. Mwenyezi Mungu awabariki na awahifadhi na awadumishe katika umoja wao na awape umri wenye baraka. Basi inshallah tunamkaribisha Amiri Provincial awakaribishe wageni.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Reka dushimire Imana mushobora byose yatuzigamye, yadushoboje uno munsi naho ikirere caboneka yuko ari ikirere c'imvura, kuva ejo imvura yari nyinshi, ariko wose n'umugisha Imana itanga. Uno munsi twace dukora ibikorwa dutekanye, atazuba ryinshi rihari. Amahoro n'imigisha bindagare ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hamwe n'abantu bo mu nzu iwe n'abigishwa biwe n'abayisilamu bazokurikiza inzira yiwe gushika ku munsi w'imperuka. Allahumma amin. Dufise akanyamuneza ntangere ko kuba turi kumwe ngaha namwe mwese. Ejo haraciye amatangazo atandukanye, biraboneka yuko abayisilamu mwayumvise, abayisilamu mwarumvise amatangazo yuko uno munsi hari ibikorwa rusangi bikomeye, kandi uko mwabibonye byari ibikorwa rusangi bidasanzwe. Byari ibikorwa rusangi bidasanzwe kuko byasaba yuko ibi binogo nkuko bimeze mubibona dutegerezwa kubishiramo irivu nkuko twabikoze uno munsi. Rero ni igikorwa kizobandanya, ababizi murabizi ntidusiba ngaha. Kira Ijumamosi turaza ngaha kwitorera izi swabu ziba ziko ziritembereza ngaha. Tubikora uku nyene, niko kabijya dufise ngaha i Bujumbura, iruhande ya kirya gihumbi dutanga buri kwezi, turafise n'ahandi rero twe turushiriza abandi. Samedi turaza ngaha tugakora ibikorwa rusange, tugatanga n'izi sadaka ziza gushigikira ibi tuba tutahejeje, kuko ngaha hari ivyo tutahejeje. Aba bakozi rero bamwe bariko barakora ngaha iminsi yose, burya uburyo dutanze buca buza gufasha mu bikorwa baca babandanya bariko barakora. Nivyo ntibukwiye kugira ngo aribwo bwo bahemba bwonyine, ariko nabwo buraza gushigikira. Turashimira rero kandi aba bamama bo mu Bwiza, ku ndwi yahera twari twabatembereye tubasanze aho basanzwe bakorera ibikorwa vyabo, ibikaho vyabo. Uno munsi nabo baje kutwishura, bashitse ngaha batuzaniye iyi mfashanyo y'imifuko itandatu y'isima. Ni igikorwa rero c'iteka bakoze, kuko ahantu havuye imifuko itandatu y'isima si ibintu vyoroshe, ni ukwitanga kudasanzwe nkuko yabivuze, kudasaba ko umuntu aba ari umutunzi wa cane, ahubwo ko aba afise uyo mutima. Muri make rero ni ukubakira no kubashimira, ariko cyane cyane twakira izi nzego zo mu rwego rw'igihugu zaduteye iteka, zamaze dutera iteka. Mbere twovuga yuko aribo bahagarariye ibi bikorwa vy'inyubako, aribo baserukira uburongozi muri ibi bikorwa vy'inyubako. Mu minsi yose twama turi ngaha, twama turi kumwe. Aho twovuga cyane nka Shehe wacu Sheikh Jamal, asanzwe ari umukuru w'umugwi w'amatora mu Burundi ngaha iwacu, akaba kandi ari n'icegera c'uwurongoye inama nkuru y'abashehe. Twovuga yuko ari we ajejwe n'iyi chantier. Twebwe ngaha i Bujumbura ariko tubifata, ni we ajejwe n'iyi chantier, kuko muramubona hirya no hino ariko arakora hamasa hirya no hino kugira abantu dutahure yuko kirya gihumbi bariko baradusaba, abakidusaba si abantu biyadukije, ahubwo n'abantu batumwe n'uburongozi. Rero n'ubu nibaza ko afise vyinshi aza kubashikiriza, arafise vyinshi aza kubashikiriza bijanye cyane cyane n'ukuntu ico gikorwa twobana tugikora hari aho tubaye. Ntitwofata umwanya muremure rero, reka tumuhe akanya kuko ijambo ryo ryararisanganywe, tumuhe akanya kugira ngo ashobore kudushikiriza iyindi mikenyero canke ubundi buryo twokoresha kugira ngo ibi bikorwa bishishikare kugenda neza. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nitakuwa sina mengi sana ya kuzungumza, lakini nianze kusema kile ambacho wengine wametangulia kukisema, kukushukuruni kwa kazi ambayo tunazidi kuifanya kila Jumamosi kwenye jengo lenu. Jengo lenu, alhamdulillah, tunaona pale ambapo tumefikia, si uwezo wetu, lakini ni kuwezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kutuwezesha tupige hatua zaidi ya hiyo. Tunawashukuru wote ambao mpaka sasa bado wanaendelea kulivaa jengo hilo, hawalali ila wanalifikiria kuona ni jengo lao, wanalazimika kuliendeleza. Kikazi pale ambapo tumefikia, tuko tunaweka matuta ya udongo ndani humo, na yale maudongo baada ya kushindiliwa yakawa sawasawa. Tunawashukuru wale ambao alhamdulillah wako wanajituma kuja kumwaga mawe haya, yanaitwa mawe ya maji, manake ni kazi ambayo inahitajika. Wanakuja kutumwagia beni za mawe. Yale mawe ndio ambayo kiufundi yatatandikwa hapo chini kwa kubetone chini humo ndani, kwa sababu kiufundi hatuwezi kuweza kutandika dale juu baada ya kusimamisha hivyo viguzo kama chini hakujawa sawa kwa kubeba ile miti. Hauwezi kusimika mti mwenye tope alafu mti ukabeba dali. Kwa hiyo ni lazima kwanza kubetonea hapo chini ili pawe na nguvu, halafu miti ipate pa kusimamia kwa kubeba ile dali. Kwa hiyo tunawashukuru wale ambao alhamdulillah wanafuatilia hatua kadri zinavyokwenda na kutuletea beni za mawe hayo ili kazi iweze kuendelea. Kama amevyosema kiongozi, kila Jumamosi tupo hapa kwa kazi hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shukrani zangu za dhati kwa kiongozi wa zone yetu ya Buyenzi kwa namna anavyojituma. Ni jambo sio la kawaida, na ushahidi ni pale imetangazwa nani atatuongezea 100,000. Ametazama katika akiba yake akasema, mimi ninajisopa nitaweka na hiyo 100,000. Kiongozi, Mwenyezi Mungu akuwe mbele katika kazi zako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale ambapo kidogo patakuwa kutaka kuteleza, Mwenyezi Mungu akupe busara na ilhamu ya kuweza kusimama kwenye mstari. Waislamu, hili ni jengo letu, tuzidi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala hatua ambazo tunakwenda tunazipiga. Kiongozi wa Bujumbura, kabla sijaendelea, jana nikiwa ninajiandaa kwenda msikitini kwa ibada ya Ijumaa, niliona ndani ya simu yangu kunaingia message, nikawa nimesoma message, ikawa inaniambia ni kijana wako, ninakuomba uwasiliane na mtu fulani, kuna amana ambayo atakupa. Nikafahamisha amana ipi? Akanambia amana yenyewe ni hiyo. Mheshimiwa Naibu Mufti, nifungulie hapo nifikishe amana yenyewe. Huyo ni kijana wetu yuko Uholandi, anasema ninafuatilia mwenye mitandao, kazi mnayoifanya ni kubwa mno. Kwa hiyo haraka haraka, sina cha haraka, tutazidi kushikamana mkono baadaye, lakini kwa sasa naagiza 1,000,000 hii. Huyo ni kijana wetu, nikamwambia nitaifikisha, na mitandao ipo pale, itakurushia klipu, utaona kuwa 1,000,000 niliifikisha. Ni Jumaa jana akasema tuko tunaona juhudi mnazifanya, kwa kweli tazidi kushikamana mkono kwa mkono, tuone jengo hizo zinakamilika kufikia mwisho. Tunasema kijana wetu na wengine mfano wake, Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Kuna kazi ambayo tunakwenda kuifanya. Mkononi ninazo nguo zipo hapa ambazo ni jile. Nitaonyesha upande umoja, kuna upande wa pili, manake zimechorwa hizi. Hii inaonyesha mukaza, hii inaonyesha mukaza. Mheshimiwa Dezone, ni maanga yako haya. Kwa hiyo siku moja usishtuke, ni hivi tu karibuni ukaniona mwenyewe nimeivaa, na Imam Kashindi ameivaa, na Imam Juma Bobo ameivaa, na ndugu yangu hapa Abdul Malik ameivaa, na labda naibu mufti ameivaa. Tunakwenda kukusanya ile 1000 moja kwa kichwa cha mtu ndani ya majumba. Tunakwenda kukusanya ile 1000 moja kwa kichwa cha mtu ndani ya majumba. Yote hii kuondoa hoja mbele ya Mungu. Kuna watu ambao anazalisha hoja Wanakuja vijana labda hatuwaamini, labda hatuwatambui. Sasa tunakuja timu la watu wazima insha Allah ndani ya majumba kwa ile 1000 moja, tuone kuendesha jengo hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni jile hizi zimeundwa, hii imeandikwa Mukaza, huku mbele sintoonyesha kwa sababu kuna TV iko mbele yangu, kuna maandishi yako mbele, unaweza ukaonyesha ikaenda kutengenezwa nyingine usiku wa leo, na wakatutangulia kufanya kazi kabla sisi hatujafanya kazi. Hii ni Bujumbura, sisi ni watoto wa Bujumbura, tunajua namna gani michezo imo humu. Kwa hiyo ni jile imeandikwa tu nyuma Mukaza Komibu, lakini mbele kuna maandishi mengine. Alafu kuna jile ya Ndahangwa na kuna jile ya Mugere. Kwa hiyo ni Bujumbura hiyo ambayo insha Allah tunakwenda kuhakikisha tunafanya kazi hizo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo waheshimiwa, kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti ambaye ameshikiliwa na kazi zingine, lakini akawa amewakilishwa na naibu wake ndugu yangu Sheikh Omar yupo hapa. Ofisi ya Mufti inazidi kukushukuruni sana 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 kwa kazi ambazo mnazifanya. Insha Allah yule ambaye amefika awe ni balozi wa kufikishia yule ambaye hajafika. Jumamosi kadri zinavyokwenda tujikute ni wengi na michango kwa wingi kuliko Jumamosi imepita. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Kila yule ambaye anajitolea katika kazi hizi, Mwenyezi Mungu amuonyeshe malipo ya kazi yake hapa katika dunia kabla ya kufa, lakini pia baada ya kufa inshallah Mwenyezi Mungu amuonyeshe kwenye mzani wa mazuri yake siku ya Kiyama. Allah kulipeni kila la kheri. Nitakuwa sina mengi ya ziada ila kupeleka microphone kwa Mheshimiwa Naibu Mufti aweze kutumalizia kwa dua insha Allah, muweze kurudia nyumbani salama na kukutana Jumamosi nyingine. Tufikishie ujumbe kwa vijana ambao wapo wana moyo wa kujitolea kuwa sasa hivi tunapokea beni za mawe ya maji Komibo, tunapokea mifuko ya simenti Komibo, tunapokea vyuma longer za duze Tirki Komibo kwa kazi zinazoendelea. Allah kulipeni kila la kheri. Salamu alaikum.
Kabla sijaomba dua ni kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu tena, tuombee rehema na amani kiongozi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Pia tuwashukuruni nyote, hasa viongozi wetu, kila umoja na heshima zake. Ni kwamba twaomba pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muhifadhi mufti wetu, anakuwa ameshikiliwa na mambo mengi tofauti ya umma. Ni kwamba pia tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya njema msimamizi wa jengo Naibu Kadhi, kama jinsi anavyomaliza kuongea tunasikia kama mambo yako anaendeka kimupangilio, na pia mengi yamezungumzwa na mspichi hapa imamu wetu Juma Bobo, na ni kwamba tuseme kwamba jengo litamalizika inshallah, litamalizika kwa sababu juzi nilikuwa Muyinga nikaona jengo ambao wamejenga, hata tunaweza kusema zaidi ya hili kwa mwaka mmoja. Na kwa hiyo kama tunasimamiwa na mtu anazoea hayo mambo, bila shaka tutamaliza na sisi. Na tunalolitenda lolote malipo yanaanzia hapa duniani. Kisa kinapatikana katika Sahih Bukhari, wale watu ambao walikuwa wameshikiliwa pangoni, jiwe likawafunika, kila mmoja alienda na taja mema yake, ndio akapata kupata nafuu na kutoka ile sehemu ambayo walikuwa wamefungiwa. Kwa hiyo msizanie kwamba haya mema tunatenda ni akhera, tuna hapa duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipeni kila la kheri. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukubali ibada zetu. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya njema. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ambao hawana uzazi awape uzazi, wale ambao wana njaa awape riziki, yeye ndio mwenye kutoa riziki. Wale ambao hawana cha kuvaa awape mavazi. Wale ambao wana uadui na ugomvi kati yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasuluhishe. Wale ambao wanashikiliwa na madeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awezeshe kuyalipa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twakuomba utupe kufanikisha kunako mema yetu, utupe afya njema, maisha mazuri na mwisho mwema. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.